Mambo haya Roho Mtakatifu ananipa. Mimi mwenyewe nilijipima nikasema, Mungu anza na mimi. Haleluya. Anza na mimi. Kazi ya Roho wa kumcha Mungu, anaachilia kichwa cha Bwana. Na hapa ndipo palipo na siri ya kanisa kukua na kuongezeka. Kichwa cha Bwana. Kuongezeka kiroho, haleluya. Kumjua Mungu, Bwana sifiwe. Kuongezeka katika maarifa ya kimungu, kuongezeka katika uweza na nguvu za Mungu. Panaanza na kumcha Bwana. Panaanza na kumheshimu Bwana. Panaanza na kumtii Bwana. Roho wa kumcha Mungu anapokaa ndani ya mtu, anausogeza moyo wa mtu huyu, Bwana sifiwe, na kuuelekeza katika maagizo ya Mungu, na mtu huyu ataanza kupenda yale Mungu anayapenda na atayachukia yale Mungu anayachukia. Ikiwa Mungu anachukia dhambi, mtu aliye na roho wa kumcha Bwana, obvious moyo wake utachukia dhambi. Kama wewe dhambi ni kitu cha kawaida kwako, Bwana sifiwe. Hata ukimwona mtu anafanya dhambi unacheka. Haleluya. Jipime juu ya roho wa kumcha Bwana. Roho wa kumcha Bwana anapokuwa ndani ya mtu, si ndio? Mtu huyu moyo wake utaelekezwa katika maagizo ya Mungu, katika moyo wa Mungu, na mtu huyu atayapenda yale ambayo Mungu anayapenda na atayachukia yale ambayo Mungu anayachukia. Mungu hafurahii kumwona mtu anafanya dhambi. Hafurahii, anaumia ndani. Bwana sifiwe. Ikiwa hapa kama hafurahii mtu anayetenda dhambi, hawezi kukufurahia wewe unapotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Roho wa kumcha Mungu atakuongoza na wewe uchukie nini? Dhambi. Haleluya. Uchukie nini? Uovu. Hapa ndipo utaweza kumwombea mtu anayetenda dhambi kwa kulia. Haleluya. Kwa kulia, kwa mzigo. Kwa nini? Roho wa kumcha Mungu. Naomba huyo mtoto atulie tafadhali. Bwana sifiwe. Roho wa kumcha Mungu atakuunganisha na moyo wa Mungu. Na ndio sababu kuna saa yakifanyika mambo yanayoonyesha kumvunjia Mungu heshima, unaweza ukamwona mtu ameinuka na kuonyesha ghadhabu na hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au mambo yasiyofaa yanapotendeka, mtu mwenye roho ya kumcha Mungu hawezi kuungana na watu wanaoshangilia. Mtu amekamatwa ugoni na wewe unashangilia, jipime mpendwa. Bwana asifiwe. Mtu anafanya kitu kisichofaa na wewe unacheka na kushangilia. Unahitaji roho wa kumcha Bwana. Haleluya. Unahitaji hofu ya Mungu ndani yako itakayokuongoza kuyapenda mambo anayoyapenda Mungu na kuyachukia yale ambayo Mungu anayachukia. Obvious, hautayafanya yale ambayo yanamchukiza nani? Mungu. Dhambi hakitakuwa kitu cha kukichezea. Dhambi hakitakuwa kitu cha kukizoelea. Haleluya. Hautakaa uzoee kufanya dhambi. Unaweza ukaanguka ndio, lakini hautafurahia anguko lako. Wala hautakubali kuendelea kukaa katika anguko hilo. Utainuka haraka, utabadilisha njia zako haraka, utamlilia Mungu akusaidie, utamlilia Mungu akutengeneze, kwa sababu haufurahishwi na kile kitu ulichokifanya kama ambavyo Mungu hakifurahii. Roho ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kusukuma. Bwana sifiwe. Na huyu mtu ndio Mungu atatenda naye hata katika kuwaokoa wengine. Ataona jinsi dhambi isivyofaa. Ukiona mtu yuko kwenye dhambi, Bwana sifiwe, utamhurumia. Haleluya. Utatafuta kumsaidia. Bwana sifiwe. Utamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili atoke huko. Yasiyomfurahisha Mungu hayatakufurahisha na wewe. Yanayomtabisha Mungu yatakutabisha na wewe. Na yanayomfurahia Mungu, yanayomfurahisha Mungu yatakufurahisha na wewe pia. Kwa sababu ya roho wa kumcha Mungu. Bwana sifiwe. Lakini roho huyu, jambo la mwisho kisha tukaombe. Roho wa kumcha Mungu anapokuwa ndani yako, Bwana sifiwe, atakuonyesha upendo wa Mungu, atakuonyesha rehema za Mungu. Haleluya. Ili kukusaidia uone jinsi Mungu anavyokupenda. Bwana sifiwe. Ili kukusaidia uzione rehema za Mungu, na hii ikufanye kuwa mnyenyekevu, na hii ikufanye kumhofu Mungu, na hii ikufanye kumwogopa Mungu. Mpendwa, Mungu akikufunulia jinsi alivyokurehemu, si ndio? Utamheshimu, utaogopa, utanyenyekea, utampenda. Na kazi ya roho hii ya kumcha Mungu ni kutuvunja vunja. Bwana sifiwe. Kutufanya wenyenyekevu, ni kutufanya watu tuliopondeka mbele zetu. Ni roho inayokuonyesha mahala ambapo ulipaswa kuwa. Bwana sifiwe. Ili utembee katika kicho cha Bwana. Haleluya. Ili umheshimu Mungu, ili umpende Mungu, ili uwe radhi kumtumikia, itakuonyesha. Anasema Mithali 16 mstari wa 6, atakupa kuona jinsi alivyo mwingi wa rehema, na ukiziona rehema zake unaogopa, huwezi kumzoelea. Bwana sifiwe. Haleluya. Watu wanaomzoea Mungu ni watu wanaojiona wao ni wema. Bwana sifiwe. Watu wanaoona hata kazi ya msalaba haikuwa na faida kwao kwa sababu wamekamilika. Watu wanaojihesabia haki nyakati zote, wanaojiona wao ni watakatifu, ni watu wenye viburi, ni watu wenye majivuno. Yesu akatoa mfano wa watu wawili waliokuwa wanaomba. Bwana sifiwe. Mmoja wa watu hawa anajipiga kifua, anamwambia Mungu, mimi ni mdhambi. Bwana sifiwe. Mtoza ushuru anasema mimi ni mdhambi, nahitaji rehema zako. Mtu huyu anamhofu nani? Lakini kukawa na mwingine mfarisayo, anaomba kwa sauti na kujigamba, anasema tazama jinsi nilivyo mwema. Haleluya. Roho wa kumcha Mungu atakufunua ujue udhaifu wako, si ndio? Uyaone makosa yako, uzione rehema za Mungu na upendo wa Mungu, na hii itakufanya kwenda mbele za Mungu kwa kuogopa, kwa kutetemeka. Inasemaje hiyo? Halafu tukaombe. 16 mstari wa 6.
Kwa rehema na kweli uovu husafishwa.
Bwana sifiwe. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Yes. Yes. Huyu Roho atakuonyesha rehema za Mungu. Hebu soma Zaburi ya 130 mstari wa 3 na wa 4. Halafu tunakwenda kuomba kwa mtiririko wa hizi pointi. Bwana asifiwe. Tunatafuta roho wa kumcha Mungu.
Akae ndani yetu. Zaburi 130 mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi 130 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana kama wewe ungehesabu maovu.
Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu. Haleluya. Roho ya kumcha Bwana itakuonyesha wingi wa uovu wako. Yaani kwanza ujione haustahili chochote mbele za Mungu. Hapa tayari Roho Mtakatifu anakuvunja vunja. Bwana sifiwe. Anakutoa kwenye kiburi, anakutoa kwenye majivuno, anajenga unyenyekevu ndani yako. Ujione jinsi ulivyo chini na Mungu alivyo juu. Halafu utakapojiona, utakapoiona picha hii, utamwogopa Mungu, utamheshimu Mungu, utamhofu Mungu. Anasema Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu,
E Bwana, nani
nani angesimama? Haleluya. Hii ni kazi ya Roho wa kumcha Mungu. Amesema ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atafanya mambo matatu. Haleluya. Atafanyaje? Atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu ya dhambi. Atawahakikishia, yani ataachilia conviction ndani yako. Atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya nini? Hukumu ya dhambi. Roho Mtakatifu anapofanya kazi chini ya hii roho ya kumcha Bwana, si ndio? Ataachilia nini? Hukumu ya dhambi, akuonyeshe jinsi ulivyo mdhambi. Bwana sifiwe. Halafu akuonyeshe jinsi rehema za Mungu zilivyokuu. Hii itakutoa kujiona ya kwamba wewe umekamilika mbele za Mungu, utamhofu Mungu. Anaendelea mstari wa 4, lakini kwako kuna msamaha ili wewe ufanyeje? Uogopwe. Haleluya. Ili ye mpendwa, anasema kwenye Luka nadhani kwa habari ya Mariamu Magdalena 7 mstari wa 47 ya kwamba aliyesamehewa sana amependa sana. Ambaye alikuwa na dhambi nyingi, halafu Mungu akamsamehe katika dhambi zake hizo nyingi, mtu huyu huwa ananyenyekea sana mbele za Mungu. Bwana sifiwe. Kwa sababu anajua mahala Mungu amefanyaje, amemtoa. Anajua jinsi Mungu amemsitiri. Mtu huyu hawezi kumuona Mungu ni wa kawaida, hawezi kumdharau. Hii ni kazi ya Roho wa kumcha Bwana. Naomba tusimame sasa tunapokwenda kuomba. Tunakwenda kuomba kulingana na mtiririko wa vitu hivi tulivyojifunza. Sema tu Bwana Yesu.